Washiriki, awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa katika shughuli hii muhimu. Aidha, niwapongeze wote mlioteuliwa kutoka kwenye vyombo vyenu ili kuhudhuria kikao hiki kazi cha kujenga uelewa pamoja juu ya utekelezaji wa kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya TASAF. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru uongozi wa TASAF kwa kunipa fursa hii na kuniteua niweze kufungua kikao hiki. Niseme nawashukuru sana na niwakaribishe wote kama ambavyo nimetangulia kwa wale wenzetu wanaotoka Songwe, Njombe na Rukwa, lakini hata wa Mbeya, karibuni kwenye kikao hiki, na ni bahati kwa sababu mko wengi, lakini nyie mkaonekana kwamba mwe mabalozi wetu katika eneo hili. Kwa hiyo karibuni sana. Ndugu zangu, Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF umeandaa kikao kazi hiki kwa lengo la kuwaelimisha kuhusu kipindi cha pili cha awamu ya tatu ambapo kilizinduliwa mwezi Februari mwaka huu na kitatekelezwa kwa miaka mitatu hadi mwaka 2023 nchini kote. Awamu ya TASAF kualika, uamuzi wa TASAF kualika katika kikao kazi hiki umekuja katika muda mwafaka, kwani ndio kwanza shughuli za utekelezaji wa kipindi cha pili umeanza. Mmealikwa kuhudhuria kikao hiki kwa kutambua jukumu kubwa mlilonalo katika kuhabarisha umma wa Tanzania ndani na nje ya nchi juu ya masuala mbalimbali katika nyanja za maendeleo, siasa na uchumi. Naamini kutumia fursa hii pia kuelimisha umma kuhusu mpango huu wenye lengo la kupunguza umaskini kwa Watanzania wanaoishi katika mazingira duni. Ndugu zangu washiriki, habari vina nguvu kubwa katika kujenga ushawishi kwa jamii na vina nafasi kubwa ya kuleta maendeleo chanya katika jamii kama vitatumika vizuri, na pia vinaweza kuleta matokeo hasi endapo vitatumika vibaya. Taifa letu ni taifa linaloendelea na linahitaji kupiga hatua zaidi. Ni majuzi tu nchi yetu imeingia katika kundi la nchi za uchumi wa kati, na kila Mtanzania anataka kuona tafsiri ya kuingia katika uchumi wa kati. Tafsiri hiyo ionyeshe ni kwa kiasi gani nchi yetu imepiga hatua katika maendeleo. Moja ya sababu zilizochangia kuingia kwenye uchumi wa kati ni maendeleo yetu katika kuongeza uzalishaji na kupiga vita umaskini. Ndugu washiriki, kila Mtanzania katika nafasi yake ana jukumu la kuendelea kufanya kazi na kuchangia katika kuinua pato la taifa letu ili tuende mbele zaidi. Wanahabari, waandishi wa habari, kwa taaluma yenu mnayo dhamana kubwa ya kuelimisha na kuhamasisha umma, hasa wale wa kipato cha chini ambao ndio walengwa wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii, yaani TASAF, kufanya kazi kwa bidii na kupiga vita umaskini. Katika kikao kazi hiki mtajifunza mengi, na naamini mmeshaanza, mmeshaelewa mambo mengi ambayo kutoka hapa mtumie taaluma yenu kuelimisha na kuhabarisha umma jinsi gani ya kuendeleza mafanikio haya ambayo tumeyapata na kuendelea kuelezea jamii nini wakifanye. Tumeona hapa kwamba kaya 1360 tayari wamesema wao wamegraduate na hawahitaji tena kuwezeshwa, lakini tumeona vijana 373 wameweza kwenda vyuo vikuu. Bila mpango huu wa TASAF wasingeweza kufika mahali popote. Lakini tumeambiwa pia katika mpango huu sasa hivi kulikuwa na vijiji kadhaa, Lakini mpango huu awamu ya pili utahusisha vijiji vyetu vyote, na sasa hivi itakuwa sasa ni sehemu ndogo ile wanayopewa cash kama ilivyokuwa mwanzoni. Sasa hivi tutajikita katika mambo ya maeneo mbalimbali, masuala ya elimu, masuala ya ujenzi wa miundombinu ya elimu, masuala ya barabara, masuala ya maji. Watu wanajitoa halafu wanalipwa fedha. Kwa hiyo mtu anapata fedha huku akifanya kazi, na itatuwezesha kupiga hatua na kujiondolea umaskini. Ndugu zangu wanahabari, mtasaidia katika kuwawezesha watu wetu ili waweze kuinua ari kwa Watanzania wote kwa kipato cha chini katika kujikita katika shughuli za uzalishaji na hatimaye kuimarisha uchumi na kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu. Nina imani kubwa kwamba kwa siku hizi mtakazoshiriki katika kikao kazi hiki na mtakaposhiriki kuona yale yaliyofanyika baada ya kutembelea maeneo mbalimbali ya jiji na Mbeya vijiji au na Mbeya DC na Mbeya jiji na Mbeya DC, mtaweza kujionea watu ambavyo wameweza kubadilika kutoka hali duni waliokuwa nayo na kujiongezea kipato. Kwa hiyo naamini na nyinyi mkitoka hapa mtaenda kuwaeleza na wengine na mtakuwa mabalozi wazuri katika kufikisha ujumbe wa lengo la mfuko wetu wa TASAF. Tangu kuanzishwa kwa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF miaka 20 iliyopita, miradi mingi ya maendeleo imetekelezwa katika ngazi ya jamii. Miradi hiyo imegusa sekta zote ikiwemo elimu, afya, maji, mazingira, ujenzi wa barabara zilizounganisha vijiji na pia kuongeza fursa za kiuchumi na kukuza uchumi wa kaya. Wananchi katika maeneo mbalimbali wamepata habari kuhusu utekelezaji wa miradi hii kupitia vyombo vya habari. Nitumie fursa hii kutambua mchango wenu katika kutangaza habari za utekelezaji wa miradi hiyo na faida zake kwa wananchi. Pamoja na kuhabarisha umma kuhusu TASAF na nafasi yake katika kupunguza umaskini kwa wananchi wa kipato cha chini kupitia tasnia yenu ya habari, natambua pia kwamba baadhi yenu hamna uelewa wa kina kuhusu taratibu za utekelezaji wa TASAF, na inawezekana katika nyakati tofauti mliandika au kutangaza habari ambazo hazikuwa na mizania kuhusu mpango huu. Sasa basi, mtumie vizuri nafasi hii mliyoipata ya kuhudhuria kikao hiki kujielimisha na kupata ufafanuzi kuhusu shughuli za mpango huu zinavyotekelezwa, ili mnapotoka hapa muandike kwa ufasaha mchakato mzima ambao walengwa wameupitia kuanzia kutambuliwa, shughuli wanazofanya na wanavyowezeshwa katika nyanja mbalimbali ili kujiondoa kwenye umaskini, na sio tu kuangalia upande mmoja wa kiasi cha ruzuku inayotolewa, bali pia ruzuku hiyo imeleta matokeo gani. Ndugu washiriki, nizungumze kwa ufupi tu kuhusu kuainisha fedha kama njia mojawapo ya kusaidia kaya maskini. Huu ni utaratibu unaotekelezwa katika mataifa mengi duniani, lengo ikiwa ni kusaidia watu wa kipato cha chini ili waweze kuwawezesha kwanza kumudu mahitaji ya msingi ikiwemo chakula na hatimaye waweze kuanzisha shughuli za uzalishaji mali. Mipango hii ya kuainisha fedha kwa kaya maskini au kwa Kiingereza Cash Transfer Program ambao TASAF inatekeleza ni jambo jipya. Mifumo hii inatumika hata katika mataifa ambayo yamepiga hatua lakini bado yana watu maskini wenye uhitaji. Baadhi ya mataifa hayo yanayotekeleza mipango hii ni pamoja na nchi za Brazil, Mexico, India, Afrika Kusini, Nigeria, Rwanda, Kenya, Uswahili na kwingineko. Mifumo hii imekuwa ni kichocheo kikubwa katika kusisimua uchumi wa watu wanaoishi katika mazingira duni na imewatoa katika maisha duni, na wengi wao sasa wanajimudu. Na mifano halisi tumeiona hapa, mkurugenzi wetu mtendaji alivyokuwa anaelezea kwamba kaya hizo 1300 sio ndogo, kwa sababu hiyo kaya Zina watu wengi, kaya nyingine zina watu mpaka watu 8. Sasa ukijumlisha hapo ni kundi la watu wengi wamegraduate, kwa hiyo wamejiweza, mahitaji yale ya msingi wanayapata, lakini hata uwezeshaji wa kujenga nyumba kutoka kwenye hali ya umaskini wameshajiweza. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Ndugu zangu, nimearifiwa kuwa mtapata fursa ya kutembelea walengwa, huko mtajionea na kushuhudia umuhimu wa mifuko hii kwa kuwaona na kuwasikia walengwa wenyewe wakizungumza namna walivyopiga hatua katika kujitoa kwenye kundi la watu maskini sana. Nitoe wito kwenu kutumia fursa hiyo kujifunza kuwa mabalozi wazuri wa kutangaza mafanikio ya walengwa, ili wale wachache wasiokuwa na ufahamu wa mpango huu unavyofanya kazi au wale wanaobeza utaratibu wa kusaidia kaya maskini kwa kuwapatia ruzuku waelewe ni namna gani serikali inachangia katika kupiga vita umaskini kupitia mpango huu wa TASAF. Ushiriki wenu katika kupiga vita umaskini ni kutumia nafasi zenu kuandika na kutangaza habari zinazoonyesha matokeo chanya yanayotokana na utashi wa walengwa kujiondoa kwenye hali duni na kutumia ruzuku, elimu na ujuzi wanaopata kupitia TASAF. Ndugu washiriki, kumbukeni kwamba mnapotangaza habari chanya mnatoa hamasa kwa walengwa kuzidisha juhudi na kuondoka katika kundi la watu maskini. Tumieni vyema fursa hii kujifunza na kuelewa dhana nzima ya mpango huu wa kujadiliana na uongozi wa TASAF, namna bora ya kufikisha taarifa za mafanikio ya walengwa kwa jamii na hata kuhamasisha walengwa kufanya kazi kwa bidii na kuwaonyesha mabadiliko chanya walioyapata baada ya kuwezeshwa. Nitoe tena wito kwenu kutumia vyema fursa tuliyopata ya kujifunza zaidi na kuwa mabalozi wazuri wa kutangaza mafanikio ya mpango huu na pia kuhabarisha umma habari zote za maendeleo zinazofanywa na wananchi katika nyanja mbalimbali ili sote tuchangie katika kujenga uchumi na kuinua taifa letu. Mwisho kabisa, nitoe shukrani zangu kwa uongozi wa TASAF na mkurugenzi wetu Ndugu Mwamanga kwa kunipa fursa hii adhimu ya kukutana nanyi na kufungua rasmi kikao hiki. Ndugu zangu, tunawategemea sana, lakini na nyinyi wenyewe mjiulize, katika watu wote, katika fani mbalimbali ambazo zinashiriki katika mpango huu, lakini nyinyi ni watu wa kwanza kabisa, wa kwanza kabisa. Wameanza na wahariri, wakaja kundi la pili ni wanahabari, waandishi wa habari. Maana yake mnatambuliwa kwamba mna mchango mkubwa sana. Tuwaombe sana, tumieni kalamu zenu hizo ili tuweze kuinuka kwa pamoja wa Tanzania kutoka kwenye elimu ya umaskini na kufika mahali zaidi kwenye hicho uchumi wa kati wa chini. Tutoke hapo twende uchumi wa kati wa juu, na ikiwezekana tuvuke twende mbali zaidi. Kwa hiyo nyinyi mna jukumu kubwa sana la kututoa hapa tulipo kwa kuhabarishana vizuri na kuwa mabalozi wazuri, kwa sababu wengine wana utaratibu wa kubeza mambo haya. Na waomba sana, tunawategemea sana, na mmeona umuhimu wenu katika eneo hili na katika mpango mzima wa TASAF. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Nitamke tu kwamba sasa kikao kazi hiki kimefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumeweka rekodi ya wanafunzi 377 kwa nchi nzima kutoka kaya maskini wamepewa mkopo kutoka Loan Board, Higher Education Lending Loan Board, ambayo inaashiria wamefaulu vizuri, kwa sababu qualification moja lazima uwe umefaulu, lakini imetoka katika kaya maskini. Na tuna mahusiano ya karibu, huwa kuna fomu maalum ya watu kuomba ile mikopo ambayo.
Inathibitishwa kwamba imetoka katika hizo kaya. Kwa hiyo tumekuwepo miaka yote, lakini kwa kiwango kidogo. Mwaka jana ndio ulihitimisha kuwa na kiwango kikubwa cha wanafunzi 377. Haya yote ni mafanikio. Vinginevyo bila hii interventions, manake hawa wasingesoma wakafikia kiasi hicho cha chuo kikuu. Kwa hiyo katika mazingira hayo, Mheshimiwa Rais ameagiza mpango sasa tuwafikie wote. Tumefikia 70%, sasa tutakwenda 100% vijiji vyote, na wale walioacha kwa sababu mbalimbali nao waingizwe ili waweze kuwa mainstream na kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo maana sasa katika kutekeleza hiyo pia tumeona tuanze na kuwaelimisha wadau muhimu, na umuhimu wa kwanza ni wanahabari. Sasa tumekuwa na historia kubwa na wanahabari toka imeanzishwa, ndio wanatufikishia taarifa sahihi kuhusiana na mpango wa wananchi, lakini pia kuwahabarisha kwa ujumla. Kwa hiyo tumeanza nao, lakini tukingojea watendaji wengine wa serikali baada ya uchaguzi na baada ya teuzi nyingine kufanyika, tutaendelea kuwafanyia mafunzo hayo pamoja na waheshimiwa wabunge nao wakisharudi teuliwa bungeni, nao tutawafanyia mafunzo ili sasa utekelezaji uanze rasmi. Kwa hiyo tuseme tu umeanza kwa hayo malipo, lakini kwa sehemu ndogo tutaendelea kuwatambua na kuonyesha wengine, lakini pia kwa kuzingatia muundo wa hii kipindi cha pili ambao umeboreshwa kwa maagizo ya serikali kwamba watu wetu waweze kufanya kazi zaidi, wajihusishe kwenye miradi ya kutoa ajira ya muda ambayo kwa nyuma tulifanya majaribio, hatukuweza kufika kwenye halmashauri zote au vijiji ambavyo vilikuwepo pia hakufikiwa vyote. Kwa hiyo sasa tunataka kwenda kwenye vijiji vyote, lakini pia kuimarisha kwenye sekta ya elimu na afya, lakini kwa utaratibu wa social protection watu wafanye kazi walipoajiriwa, lakini pia kuimarisha vile vikundi vya kuweka akiba na kuwekeza ambavyo tulikuwa tukifanya kwenye maeneo machache, sasa tunataka tufanye kwa nchi nzima na kila kijiji. Kwa hiyo programu itakuwa ni kubwa yenye fedha nyingi kwa miaka 4, na tunategemea katika kutekeleza hiki kipindi italeta chachu kubwa ya kupunguza umaskini na kuwabadilisha wananchi. Kwa hiyo kwa heshima kubwa, mgeni rasmi, nikitambua umuhimu wako wa kusimamia vizuri shughuli za TASAF na ndio msimamizi mkuu katika mkoa. Wanahabari walioko hapa wametoka katika mikoa minne, kuna hapa Mbeya, kuna Songwe, kuna Rukwa, Njombe. Kwa hiyo mikoa minne, na hii warsha ni ya tatu. Tulianza kwanza na uhariri wa kitaifa tulifanya Morogoro, uhariri wote walikusanyika wa vyombo vyote, na ulikuwa ni mkutano wenye mafanikio makubwa sana. Baada ya hapo tukaenda kwenye zoni ya Arusha, tukaja Dodoma, na sasa tuko Mbeya, tutaenda Kigoma, alafu tutaenda Mtwara na Mwanza. Tutakuwa tumekava nchi nzima na wanahabari. Hatuwezi kuwapa elimu wote wanahabari, tumekuwa na uwakilishi kila mkoa wa watu 10. Tunatarajia hawa walioko hapa baada ya mafunzo, sasa tutawapa jengo zote, watatembelea kesho kuona shughuli zinazoendelea za TASAF hapa mkoani katika wilaya ya jirani, nao wataweza sasa kuwaelimisha wenzao katika mikoa. Na tumetumia utaratibu mzuri kwa kuhusisha zile press club za kila mkoa, wanajitambua, wananchi yao wamechagua. Na niseme ukweli kwamba toka tumeanza hizi warsha kumekuwa na 100% representation ya watu 10 katika kila halmashauri.
Sisi waandishi wa habari mkoa hii tunapenda kukuahidi kwamba hawa wenzetu wa TASAF ni sisi wadau wao marafiki sana. Katika kipindi cha miaka 20 ambayo nadhani wako katika kazi zao, waandishi wa habari tumekuwa nao bega kwa bega maeneo mbalimbali sana, tumeshirikiana nao katika shida na raha katika kuhakikisha kwamba mfuko huu unafanikiwa. Kwa hiyo sisi basi tunaahidi kwamba katika hizi siku mbili hawatakuta kwamba wamepoteza muda wao au rasilimali fedha, kwani tutahakikisha kwamba hayo yote ambayo tutapata kutoka kwao basi tutayatekeleza kadiri ambavyo wao walikuwa wamepanga programu hiyo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.